Watafiti wa Chuo Kikuu cha Kenyatta kutoka kitovu cha kuwezesha wanawake kiuchumi maarufu kama KU-WEE Hub pamoja na shirika lisilo la kiserikali la kuwezesha wanawake la WEL walifika kaunti ya Nakuru kutathmini iwapo mafunzo yao yanazaa matunda kwa upande wa kuboresha maisha ya wanawake wajasiriamali na vilevile katika uongozi na utawala. Mwanahabari wetu Caroline Kimwele alifika kaunti ya Nakuru na kuandaa makala yafuatayo.
Inaaminika kuwa wanawake wanapostawi, jamii nzima inafaidika. Kulingana na watafiti, wanawake wajasiriamali wanapofaulu, kuna uwezekano mkubwa wa wao kuwekeza katika familia na jamii zao, hususan katika elimu, lishe, ustawi na afya ya watoto. Zaidi ya hayo, biashara zao zina uwezekano mkubwa wa kutoa huduma muhimu na fursa kwa jamii zao. Katika siku hii maalum, timu nzima ya watafiti wa kitovu cha kuwezesha wanawake kiuchumi cha Chuo Kikuu cha Kenyatta maarufu KU-WEE Hub na shirika la kuwezesha wanawake kiuchumi maarufu WEL ilitua katika kaunti ya Nakuru kuangazia hatua ambazo wanawake wa kaunti hiyo wamepiga katika biashara zao na kinyumbani. Mtafiti mkuu wa KU-WEE Hub Profesa David Minja anaeleza lengo la utafiti wao.
Our research focused on participation of women in leadership and governance at county level. So when we went out to find out what women were doing, we had this focus on just how are they engaged in decision making in terms of leadership at community level, at household level. So we wanted to find out, has this program really empowered women to be better leaders, to be people involved in governance issues in schools and community projects, and how has that translated into economic empowerment?
Kupitia makundi ya wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara, makundi ambayo yaliundwa kupitia hamasisho la shirika la WEL, wanawake wamefanikiwa kujiendeleza. Katika wadi ya Kaptembwa, kaunti ndogo ya Nakuru Magharibi, kaunti ya Nakuru, Filda Kwamboka ambaye ni mshauri wa kina mama katika kikundi cha Arise and Shine anasema kuwa kina mama wamebuni miradi yao ya kuwekeza ambayo inasaidia katika masuala kama vile masomo ya wanawao.
Leo hii huyu mtoto anaenda kujoin Moi University, anaenda kusomea Education Science, ndio kosi aliweza kuitwa. Kwa hivyo mzazi amefurahia sana. Wakati tuliingia kwa ile mkutano, hata mwenye alikuwa na chair meeting aliweza kusema hii Silk Group ni group gani ambao itaweza pesa kama hii. Tukaweza kuelezea kwamba sisi ni akina mama ambao tuko chini kwa hii community, tumetoka Islam area, na pia hatutaona mtoto wetu ambaye amepita ameperform akibaki nyumbani. Kwa hivyo hiyo ndio furaha yetu kama sisi wana Kaptembwa na wa Silk Groups, na pesa yetu ambayo tunaita ni social fund imetusaidia sana.
Zipora, mmoja wa wanawake hawa, anaeleza jinsi wamefaidika kama kikundi kupitia kuweka akiba ya fedha kupitia mpango wa Silk ambao unajumuisha kuchukua mikopo ya kujiendeleza kibiashara.
Tumekuwa kwa kikundi hiki miaka sasa 4. Tulianza 2019, we are heading to 5 years. Na tumefaidika katika njia tofauti. Wengi wetu tukiingia tukianza kikundi, tulianza ili tusaidiane, tuleane. Wakati tulikuwa introduced kwa Women Empowerment Link, walitufunza na wakatuambia kwamba we will need, tutahitaji a support group, na hiyo support group ndio itatulea hata economically. So ikawa kwamba tunataka tuleane. Wengi wetu hatukuwa hata na biashara. Unapata mtu kama mimi sikuwa na biashara nafanya.
Ikakuwa introduced pale, tukapewa mafunzo na Women Link. Tukakuja pamoja tukiwa wamama 15, na tukuwa wamama tu, kati yetu tulikuwa na vijana ambao bado walikuwa hawajaingia hata katika ndoa ama hawajaitwa kina mama, na wengine wetu pia ni single ladies. Sasa tukaanza kikundi tukiwa watu 15. Tumefanya hicho kikundi, tukafanya kikundi hicho kwa miezi 2-3 tukiwa chini ya mafunzo ya Women Empowerment Link, na baadaye wakawa wametufunza kuhusu biashara. Sasa ikawa kwamba kama tumejifunza kuhusu biashara inabidi tuanze biashara, na wakatufunza pia kuhusu kuweka saving, that is. Sasa venye tulijifunza kuhusu kusave, ilibidi kwamba lazima ukuwe na kitu ambacho una save. So kutoka hapo tulianza kujifunza biashara na wao wakatusupport. Kila mmoja wetu alipata vile atakavyoanza biashara yake kama hajaanza, tukapewa pesa za kuanza biashara. Nashukuru kila mmoja sasa kwa group, the 15 of us, kila mtu ako na biashara yake.
Kadhalika, kupitia mafunzo ya WEL na KU-WEE Hub, wanawake hawa wamejifunza kuhusu haki zao, njia za kuepuka dhulma za kijinsia, miongoni mwa mafunzo mengine muhimu. Neti Cherono, mama ambaye ni mwathiriwa wa mimba za utotoni na ambaye alifaidika kujua haki zake kupitia mafunzo ya WEL na KU-WEE Hub, ni mjasiriamali na amefanikiwa kuwa na duka lake la mboga. Anaeleza alivyofanikiwa kujiendeleza.
Tulifundishwa human rights. Mimi kwanza mi sikuwa najua kama mi niko na rights zangu mwenyewe zenye zinaweza nisimamia. Sikuwa najua hata ni kama tuseme mwanaume maybe akuja akuguze huku sehemu za nyuma, akuguze hivyo, hizo ni inaitwa sexual harassment. Tukafundishwa mambo kama hiyo, na tukafundishwa tena sasa mtu kama mimi sasa mi singeongea mbele ya watu, lakini saa hii naweza simama niongee kwa congregation kubwa, naweza lead. Mi hata sikuwa na quality za leadership, lakini saa hizi kwa chama yenye niko nina lead na ninaweza ongea na watu wanisikize. Sasa unaona tulifundishwa mambo kama hayo mengi mengi, na tena wanawake tena tulifundishwa juu tulikuwa mix. Sasa tukatai kudhulumiwa na waume zetu, juu unaona mambo ya GBV tulikuwa tunajua as in mtu ukidhulumiwa uko na haki ya kwenda kumstaki mmeo.
Kando na kuwawezesha wanawake kibiashara, wanawake wamepata mafunzo ya jinsi ya kuwa viongozi bora nyumbani na hata katika jamii kwa ujumla, kama anavyoelezea Konbela Were ambaye ni katibu katika kikundi chake cha Jasho Unit.
Kabla WEL ikuja kwa life yangu, sikukuwa naamini kama ninaweza kuwa kiongozi, lakini WEL ilipokuja ikaanza kutupea uongozi kutoka kwa community level, tukakuja kwa vikundi za kuchanga pesa kama Silk, imenisaidia sana kupata hiyo courage na at least kugundua niko maybe na hizo leadership quality. Mpaka nikasonga, sahii nafanya kazi kwa ofisi ya nominated MCA, na nimepata changamoto hapo mingi za kuona ya kwamba wanawake tukiweza ingia kwa uongozi at least tunaweza okolea watu.
Vilevile wanawake hawa wanasimulia jinsi makundi yamewasaidia katika familia zao na katika jamii.
Nafurahia tena hii kikundi sana kwa sababu kwa mara mingi huwa inapunguza gender base kwa nyumba. Wamama ukiulizana nipe pesa mboga, nipe pesa nini, unapata vita inatoka pale kama mzee ameenda kuhustle. Wakati kama huu watu husema Sakayo bado amekwama kwa miti, pesa hakuna. Mnaanza kupigana kwa nyumba, lakini ukiwa peke yako akuja apate umeandaa kakidheri, umepika kamboga kako, ukaribishe mzee na ugali, mtapigana kweli kwa manyumba zenu? Hatuwezi pigana.
Silk imeweza kunifungua macho wakati nilikuwa nimekaa sijielewi. Nilipoingia Silk nikafunguka macho, wakanipea pesa na nikaanzisha biashara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, maana through hiyo biashara ninapata chakula kwa nyumba na ninafanya mambo ingine makubwa. Bwana asifiwe. Nashukuru pia kwa hii Silk, maana tuko na umoja na upendo, na mahali kuna umoja kuna nguvu, si ndio? So hata mimi pia nilipoteza mume wangu last time mwezi wa 3 this year, Na Silk waliweza kusimama pamoja nami, wakanitia moyo wa socially na materialized or spiritually pia, wakanipa pesa na walikuwa wananiongelesha all the time.
Katika kundi hili maalum, wanaume nao pia hawajaachwa nyuma katika kujihusisha na miradi hii ya maendeleo.
Hapa Kenya hatuna men empowerment, lakini tuna women empowerment. Kwa hivyo wamama wamekuwa wakiboostiwa sana. Sasa nikiwa upande wa baba naona ya kwamba siwezi kufaidika sana. Nikiwa mtu wa chini nikaona ni vyema kujiunga na hawa wamama, maana kuna kitu kizuri ambao hata serikali, NGO huwa inawapush. Kwa hivyo nikaamua nijiunge na hawa.
Hivyo basi, tathmini ya watafiti hawa ni ipi?
When we went out to the field, actually we found out that this program by Women Empowerment Link not only helps women to be empowered in terms of having knowledge in leadership, issues of GBV, issues of human rights, but we found out that as a result of this program, more women, actually over 90%, had access to resources and opportunities, were more involved in leadership positions, in schools, in communities, in churches. So they became actually better leaders. They are more confident to express their issues. Even some of them, like in this area, they have actually told us of very successful stories where they have owned property. They have some women now own tuk-tuks or women groups or these posho mills. That to us is property. As much as it is a business, it has assets in it. And so to us, we feel that this program is not just benefiting women to become better leaders and to be more economically active and empowered, but it has also social aspects. Like this morning, when you listen to those women as they give us the feedback, as after communicating our findings, they have said that these programs help them in as form of psychosocial support. There is also the spiritual angle, which we never thought actually that this program could bring in a spiritual angle to it. Like there's a lady, and middle-aged lady who lost her husband, and she was saying, this is this group, these groups that we are involved in, they actually helped me by way of giving me psychosocial support and also financial support. And so to us, we find that the concept of economic empowerment, women economic empowerment, it's not just about money. It's about helping them to make better decisions, to have access to resources, to have access to opportunities, and even to be better decision makers, because decision making is a key component of women economic empowerment, not just at household level, but also at community level. But it all starts at household level, where if a woman is able to make good decisions together with a spouse, if they have a partner, but this woman contributes to decisions at household level, that in itself is a form of empowerment for the woman.
Profesa David Minja, hata hivyo, ametoa wito kwa washikadau, serikali na wahisani husika kuwa mstari wa mbele katika kazi za kuwezesha wanawake kiuchumi na hata katika uongozi na utawala. Vilevile anasisitiza umuhimu wa kuongeza juhudi zaidi katika miradi kama hii kijamii katika kaunti zote humu nchini. Caroline Kimwele, KUTV, kaunti ya Nakuru.